Zangu waandishi wa habari wa redio na televisheni na magazeti yote, tumeitana hapa kwa jambo moja. Nimeona sasa ni vizuri tuweke mambo haya sawa. Tunaye mzee wetu maarufu kwa jina la Marwa Kokoto. Ni mzee anayefanya shughuli za kuponda kokoto na ndo sehemu ambayo amejiajiri. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tukio lililompata hivi karibuni la kudhalilishwa na mwanachama wa chama cha Chadema ni tukio gumu, baya, limedhalilisha utu wake. Jambo hili nimelipata ofisini kwangu kama siku 4 zilizopita, na mimi niliwaita wenzangu, kwa maana ya wasaidizi wangu, ili tulifuatilie tuone ukweli uliomo ndani ya hiyo clip. Tulimpata mzee ndugu yetu, nawashukuru sana katibu wangu wa siasa na uenezi pamoja na diwani Tiboche na wengine wengi walionisaidia kwa jambo hili. Lakini niseme neno moja. Hawa ndugu zetu sijui wanakwama wapi. Kwa sababu toka tukio hili litokee sijamsikia hata kiongozi yoyote wa chama chao akikemea jambo hili, akilaani jambo hili. Wanaona ni kama jambo la kawaida, na siamini kama wanafurahia, na sijui kwamba ingetokea kwao wangejisikiaje. Sisi katika chama chetu tunaamini mambo ya msingi. Ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4 imeweka wazi misingi ya chama chetu, hasa kile ibara ndogo ya kwanza na ya pili inayoonyesha kuwa binadamu wote ni sawa, na ile ibara ndogo ya pili inataja namna njema ya kuheshimu utu wa mtu na kuthamini. Sijui katiba yao wao inasemaje. Nilikuwa nafikiria na pengine ni huu usemi uliopo kwa Waswahili kwamba mtu kama hajui anakokwenda hawezi kupotea. Kama hajui safari yake inaelekea wapi hawezi kupotea. Pengine na hawa hawajui safari yao ya kisiasa inaelekea wapi, ndio maana hawaoni shida kufanya matukio ya aina hii. Mimi ni waombe viongozi wao, wana kiongozi wao wa jimbo yule ni rafiki yangu sana, ndugu yetu Sauti, akemee jambo hili. Kuendelea kwa matukio ya aina hii yanatubagua, kwa sababu unapomdhalilisha mzee wa umri kama huu, sio tu kwamba umekoswa adabu, ni kwamba unalaana. Maana hata maandiko matakatifu yametuagiza tuwaheshimu wazee, na sijui amemdharau, amemdhalilisha kwa sababu gani, au pengine ni kwa sababu aliona ameenda kuomba kibarua kwao ndio apelekee kumdhalilisha na kumdharau, kumfedhehesha. Ni jambo baya, jambo baya. Sisi Chama cha Mapinduzi kwa ngazi yetu ya wilaya tunakemea vikali jambo hili, hatutaki liendelee kutokea. Tunalaani vikali jambo hili, hatutaki liendelee kutokea, kwa sababu hata sisi watu wetu hatuwezi kuwafundisha kufanya mambo haya. Tunajifunza kwa viongozi wetu wa juu.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, amefanya vikao na vyama vya upinzani vyote kutengeneza maridhiano. Kile wanachodhani hakiko sawa wakiweke vizuri, tuijenge nchi yetu pamoja. Hawa anaokaa nao vikao ndio hawa watu wao wanakwenda kuwadhalilisha tena wafuasi wa rais wetu. Kumdhalilisha huyu mzee ni sawa na kumdhalilisha rais, kwa sababu huyu ni mwanachama wa chama ambacho mwenyekiti wake kitaifa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ni tukio baya sana, wamefanya mambo mabaya, ni mabaya kweli kweli. Mimi nichukue nafasi hii sasa nimuombe tu kiongozi wao, awe wa jimbo au wa mkoa, hata wa kitaifa, watoke mbele ya hadhara, waiombe radhi jamii ya Watanzania kwa tukio hili. Waombe radhi, wakiombe radhi Chama cha Mapinduzi kwa hiki walichotufanyia. Wamuombe radhi mzee wetu kwa jambo walilomtendea. Wasipoomba radhi, tutajua haya ndo mafunzo wanayowafundisha wanachama wao kufanya. Sisi ni waungwana, Chama cha Mapinduzi ni waungwana kabisa. Wakituomba radhi, sisi tupo tayari kuwasamehe, na wasipoomba radhi, tutajua hii ndiyo tabia yao. Umma wa Watanzania wajue kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hii ndiyo tabia yao ya kuwadhalilisha wazee wetu, ya kuwadhalilisha Watanzania wenzao. Lakini tumuombe sasa ndugu yetu huyu Chacha Heche, bado ni kijana mdogo sana, bado anazo kesho nyingi mno. Atoke hadharani aombe msamaha, awaombe msamaha wa Tanzania kwa tukio alilolifanya, amuombe msamaha mzee wetu kwa hicho alichomfanyia, akiombe msamaha Chama cha Mapinduzi na hata chama chake mwenyewe akiombe msamaha kwa sababu amekizalilisha. Hatuwezi tukaendelea kuwa na watu wa aina hii katika ulimwengu wa maridhiano namna hii. Ndugu zangu wanahabari, nichukue pia fursa hii nimuombe mkuu wa wilaya, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Imani yangu vyombo vyake vimeshaona jambo hili. Ninaamini wasaidizi wake wameshaona, hata kama yeye hajaona. Na mimi nitampelekea ofisini kwake achukue hatua ili kuijenga heshima ya rais wetu na azima ya mama yetu ya kutengeneza nchi na jamii ya watu wenye kukubali maridhiano. Ni vizuri akachukua hatua. Sisemi hatua kwa maana ya kuwafunga. Yeye ameaminiwa na jamii, ameaminiwa na rais, na sisi sote tunamwamini. Alifanyie kazi jambo hili ili Watanzania wajue kuwa mtu yoyote akifanyiwa vibaya, serikali ipo tayari kumtetea. Mtu yoyote akidhalilishwa, serikali yake ipo tayari kulinda heshima yake. Tukiacha mambo haya yakaendelea, yatatuharibia ustawi wetu, yatatuharibia amani yetu. Amani tulionayo katika nchi hii imejengwa kwa miaka mingi sana, imejengwa kwa gharama kubwa. Hatuwezi kukubali kuipoteza kienyeji yenyeji namna hii.
Nimwombe ndugu yangu mkuu wangu wa wilaya Kanali Mtenjele achukue hatua, alishughulikie hili jambo, itapendeza na umma watajua hakika serikali inawalinda watu wake.
Mgeni ni mkazi wa Tarime mjini, Sokoneto Lebu. Juzi kitendo kilichofanyika saa 2 asubuhi, mimi nilikuwa kwenye kazi yangu naponda kokoto. Sasa baadaye gari ikaja, ilipofika pale wakashuka wakina Chacha Heche, huyu akaniambia mzee njoo. Nilipofika pale akanishika shati, umevaa nini hii? Akasema nimevaa nguo. Umevaa nini mzee? Mara ya pili nakuuliza umevaa nini? Nimevaa nguo. Ni vazi kama lingine, kama nguo zingine. Akaniambia hivi nimevaa dekio, sikuvaa nguo. Matusi mengi kibao. Walikuwa na ndugu yake Mseti akamkataza, acha mzee afanye kazi. Haujamwajiri wewe, ni mimi nimemwajiri. Ndio Chacha akapoa akaniacha. Alikuwa na hasira kali sana, sijui anipeleke wapi, sijui anipige. Sikuelewa sasa. Yangu ni hayo.
Kwa hiyo ile kazi uliyokuwa unafanya aliyokuwa amekupa kazi si Chacha ni
Si Chacha, Chacha alitembelea pale. Chacha Mseti ndio alinipa ile kazi, Mseti ndugu yake yule.
okay.
Sio Chacha.
Na ile kazi umeifanya kwa muda gani pale ulipokuwa?
Ile kazi nimefanya kama wiki moja pale. Kama wiki moja. Mseti mwenyewe alikuja ananiona na vazi langu, aniambie kitu. Lakini Chacha baada ya kufika pale tena mpaka akanikaba.
Baada ya hilo tukio, we kama mzee na mzazi umelipokeaje, au nini ambayo unaweza kuambia vijana ambao wamekuwa hawana stahiki kwa jamii?
Kwa jamii mimi nilikuwa naomba msaada kwenu, maana mimi sina lolote, nimepiga kazi ngumu kibarua kama kile. Sasa msaada kama chama changu kinisaidie.
Na vipi malipo yako au stahiki zako ambazo ulikuwa ukifanya kazi tayari umelipwa baada ya kutokea hili tukio?
Zile nimeshalipwa.
Marema Soro ni katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Tumeanza kuingia kwenye ubaguzi ambao sio swala jema. Ubaguzi ni kitu ambacho hakitujengi. Sisi ni ndugu wa moja na tunaishi kwa kutegemeana. Sasa haya wanaporudi kuyafanya haya yanaleta udhalilishaji, lakini yanaondoa utu wa mtu na yanatuweka kwenye matabaka kwamba huyu ni wa CCM, huyu ni wa Chadema. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hayo mambo hakubaliani nayo, na ndio maana ametoa mkono wa maridhiano ili vyama vyote viwe kitu kimoja na Watanzania wote ni wamoja, tusibaguane kwa vyama wala kwa dini. Ndio mfumo wa nchi yetu. Ndugu katibu, swala hili sasa kwa kuwa limekuja ofisini kwako na muhusika yupo, basi nikukabidhi swala hili ili uweze kuendelea nalo, lakini tutamsikiliza na yeye, na kama nilivyokwisha kuomba kwa namna tulivyojiandaa kidogo kwa kidogo tulichopata tuweze kumpatia ili walau akafanye biashara yoyote, hata kama ni ya kuuza ndizi itakayokuwa inampatia kipato ili kuondokana na ile adha ya kudhalilishwa.
Lakini leo bahati nzuri, kwa sababu ni mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwa tumemfuatilia tukaona ni vyema aje kwenye chama hapa kama mnavyomuona. Lakini kitendo kile kwa ufupi ni kwamba ni kitendo ambacho kwa Mtanzania yoyote, kwa mwananchi yeyote, sio jambo la kiungwana, ukiachilia kwamba sisi kwenye hali ya kawaida hata Tarime hii ni kitendo ambacho sio kizuri kabisa. Sisi tunaishi kama ndugu, ukizingatia sisi ni watu ambao tumekaa kwa pamoja, tunawazungumza lugha moja. Sasa kitendo kama kile kinapojitokeza kinatoa utu, kinaondoa hata ile heshima. Yule bwana tunamfahamu, ndugu yetu Chacha Heche, amekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekuwa kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatukutegemea, lakini pia wengine tumekuwa naye kwenye jumuiya za kijamii, amekuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo tulivyoona kitendo kama kile, kwa kweli tuliondoa imani naye kabisa, na tukaona kile kitendo kinapaswa kukemewa na kila Mtanzania mwenye kutaka nchi hii iwe na amani.